So what we are going to do, tukifika pale I'm going to call her.
Okay.
When I call her, at least nimwambie atoke, although hii nini yangu kidogo inakaa ni kama itazima, but I hope by the time tunafika hapo mahali penye si unaona? Sijui kama unajua huku.
Oh. Naelewa.
Huku ndio kwa aunti yake.
Oh, hakuna shida.
Tumefanya research kidogo na director wangu before ufike. Tulikuwa tushazunguka hivyo ndo tukaona tukuje kwanza hapa because it's near. Si ndio? So what we are going to do, tutapita tu tuende. Probably inaweza kuwa ni huko, tutapita tu tuende kwanza, but I'll talk to her first before nikwambie ukuje.
Yeah. Mi nitakaa mbali, umuongeleze kama atakubali utanielezea.
Yeah, utakaa kwanza kando, I talk to her. Well and good.
Yeah, utanielezea.
Okay, let's
Unaona like venye mmeongea tuseme tu alikuwa around.
Okay, acha nikuwe tu honest na wewe, si ndio? Let me be honest.
Yeah.
Nyinyi wawili mko na kila mtu kuna kile kenye anataka. So he wanted to talk to you too. That's why he's asking kama environment iko sawa so that we can talk. Na si pia ulikuwa unataka the same thing? Yeah, so
Okay, sawa.
yeah.
Yes.
Na already alikuwa anajua hapa, si mshai kuja huko?
Actually alinikujia huku.
Exactly. So let's see how things are. Jambo jambo.
Sijambo, Mercy mambo.
Poa.
Ya, niko salama.
Kwa salama? Karibu.
Asante. Yeah, Mercy hujambo, umeshindaje?
Nimeshinda poa, labda wewe.
Okay.
Acha niweke hii hapa.
Mimi nimekuwa poa. Kitu ya kwanza ningeomba ni msamaha, sababu jana uliona venye sarakasi iliingia na mama, na mara ya kwanza tulikuwa tunaficha historia, hata ulikuwa unaona. So naye mama lazima nimpe heshima zake kwa ule muda tumekaa na yeye, siwezi muonyesha madharau vile. Hata wewe mahali kama nilikukosea naomba msamaha.
Msamaha wako unakubalika lakini haungemwachilia anikeleleshe hivyo alinikelelesha. Unaona?
Wacha nikwambie.
Nilideserve at least, yani hata kama ulinidefend mi sikufeel nimeridhika, unaona?
Lakini si alikuwa anakudefend.
Kuna venye sikuridhika. Ungemwachilia nikeleleshe hivyo. Unaona alikuwa anataka kunigonga.
We nilimwekelea. Alafu nini nilikuwa nataka kusema? Okay, singeanza kuonyesha venye, unajua ningeanza kukutetea kutoka mwanzo sana, angeona kuna ukweli ndani yake. Sasa si unaona? So nilikuwa najaribu kucheza kama mimi. Anyway, mimi ahadi zangu siwezi nikasema nitakatisha kutoka kwako. Siwezi nikasema mtoto ni wa nani, hata wewe huwezi ukasema mtoto ni wa nani, anaweza kuwa wangu. Ya Mungu ni mengi, na hata mtoto anaweza nikalia hata kama ni wako. Huyu jamaa mwenye ulikuwa unasema kama atafika katikati akose ku blaze roll, I will do it. Sina shida.
Na unajua mimi kama mama lazima niwe najua baba ni nani.
Oh. Hapo sasa tena unaniua tena.
Na mi niko sure baba mtoto ni wewe.
Hapo sasa hapo unarudisha roho yangu tena. Kama ni nyumba nitakuchukulia, nitakununulia vitu, utakaa huko hadi ile siku mtoto atasaliwa. DNA sio pesa mingi. Mtoto atafanyiwa DNA at least tujue mtoto ni wa nani. But kama utaona utakaa na mimi sina shida.
Unataka kuja kae kwa nyumba yako na bibi yako?
Nitamchukulia nyumba.
That's what you want.
Na what of my security?
Nitamchukulia nyumba.
Unajua anaweza nitumania watu wanifanyie chenye watanifanyia.
Sasa kama tumecheza na yeye kwa for this long 4 months na ajui, kama sio mambo ingine iliingilia hadi akajua, sitachukua nyumba huko kwingine, si lazima hapa karibu.
Unajua saizi ameamka, ule usingizi alikuwa amelala ameamka.
So atakuwa anajua hatuko na wewe, nitakufungulia business,
She's alert.
Okay, nikukatize kidogo.
utakuwa na duka.
Mbona unataka kufanya vitu chini ya maji na bibi yako already anajua Mercy is there and Mercy is pregnant? You can just be honest with her. Juu at the end of the day she's pregnant.
So kwa maoni yako ni ajue ako?
Mimi ningesema okay, if you people you want to get together, 'cause wewe umekuja na story ya kutaka Mercy kama mtoto ni wako Muendeleze whatever that is yenye mlikuwa mnaendeleza ama mahusiano yenu, ama unaiwekaje?
Yeah. Yeah. So mi naona sisi nikaacha, what if mtoto ni wangu na my wife akose kupata watoto? Definitely nitarudi kwa huyu. Hata yeye nikimsweet talk atakubali. Hata anaweza kubali hatuishi pamoja.
Now that's what I'm telling you. You should be honest with your wife.
Yeah, mimi ndio kusema, by the way, mimi ndio kusema.
You should be honest with her. Usifanye chini ya maji tumkombolee nyumba kando ati asijue.
Yeah. Atakaa in one of my houses, yeah, haina shida.
Kwa hiyo plot tu, the same plot.
Na what
Yeah.
Do you think itakuwa safe?
Utafeel utakuwa safe?
mi sitakuwa safe nikiwa hapo.
Aya, nitamfungulia tu business afanye the other side, mahali mama atajua.
That's your plan.
While we are waiting to see the result. Kama mtoto atakubali kunipenda hata azae mtoto ni mwite wangu, sio shida.
Hata kama si wako.
Ah, wewe. Najua so long as watu wanajua tuko na yeye na amebeba mtoto within that duration ya 9 months yenye inajulikananga mtu anabeba mtoto na azae, jina yangu itabadilika kuliko kuitwa majina mbaya mbaya.
So unataka kusema whether mtoto ni wako ama si wako, you're okay.
Hiyo nitachukua majukumu. Yeah.
Whether mtoto si wako na unachukua majukumu, that's what you want.
Exactly.
Na mi niko na swali, what if madam siku moja akuje apate mtoto, hautanigeuka?
Apate mtoto wa?
Akipata mtoto ajaliwe, Mungu amsaidie, cause hakuna mtu permanent ati situation inakuanga permanent.
Eh. Kwani hakuna polygamy family in Kenya? Kwani mimi ndio nitakuwa wa kwanza?
No, you won't be the first one to have a polygamous family.
Yeah.
She's asking, what if afanikiwe, Mungu amsaidie tu, aconceive.
Yeah.
Are you not, are you going to take the same responsibility ulikuwa nazo kwa huyo mtoto na unajua si wako?
Exactly. Yeah, no, I will do it. Watu wamelea watoto si wao. Hata mtu analea watoto watatu, wanne, watano na si wake. Sasa what about you mmoja?
So wewe unataka tu uitwe baba.
Yeah, so kitu ya kwanza nijue kama mtoto akiwa wangu, hiyo ni good news. Tutaendelea, tutapata wengine, so, because it's fertile.
Okay.
Yeah. Kama hatakuwa wangu, huyu mwingine si atakuwa wangu.
Okay. So Mercy, like you said, you also had something to tell Mr. Bonface here, si ndio? You had something to say. So he's here, you can tell him. At least tuelewane, kila mtu atoke hapa akiwa satisfied, si ndio? Yeah.
Unajua hii mambo lazima acha tumalizie hapa at least. Juu mmekuja, kuna issue yenye ilitokea jana. Hiyo juzi about kuni poison.
Yeah.
Mimi sikuwa najua ni nini ya Mercy ilikufanya juu sijai kuonyesha madharau. Salary yako nakupea in good time. Chenye unaitisha kwa nyumba unapata. Mpaka vitu zenye sifai kuprovide huwa nakuprovidea, si ndio? Mpaka sanitary towels huwa nakuprovidea. So ni nini ilichangia mpaka ukasema una poison? So sikuelewa ile message vizuri. Ulikuwa ni poison ama kuna panya uliona kwa nyumba ulikuwa unataka kumalizia, so ukasahau kuseparate the two statements between me and the rat. Nini ilikuwa inatokelezea?
Unajua about kukupoison, mi nilikuwa na reason, unaona? Hali ya maisha pia hupush mtu. Although the world haiwezi understand, but hali ya maisha pia hupush mtu. Mimi niko na mtoto. Na expect mtoto mwingine, of which huko unataka madamu ajue. Unaona? Nikiendelea kule kupata, nikipata huyo mtoto inamaanisha nitaendelea kumlea chini ya maji. Mi sitaki hivyo, sikuwa nataka hivyo.
Okay.
Nilikuwa nataka mtoto wangu at least alelewe vizuri na asifinyiliwe rights zake, apate as in kila kitu ana deserve kupata. Unaona?
Okay.
Na wewe ukiwa hapo, si unaona much time huwa unakuanga umeconcentrate kwa madam. Mimi sina ile time yangu. Ni kumaanisha nini? Mtoto wangu pia atalack hiyo fatherly love. Unaona? Sasa kuliko alack hiyo fatherly love while the father is present, afadhali alack fatherly love while the father is nowhere to be seen.
Kuna venye nataka nikusaidie. Kuna venye nataka nikusaidie so that you feel safe. Unajua madam, ile time nilitoa vitu nini yake, ni transfer my properties kwa jina yako, hiyo kitu alikuja akajua. So hiyo inamuuma na ni mahali tulitafuta na Yesu, unaona? So ningependa tutakuja tukutane, To transfer hizo vitu kwenda kwa madamu. Unaona? Ndio aone tumeachana, for you to be on the safe side. Si utaona ataona tumeachana nawe kabisa. So from there, what next? Ile kitu tutafanya next ni so, okay, from there mtoto wako huyu mwingine umepata wa nyumbani, nitamchukua. Kuchange certificate hizo ni documents, sio kazi ngumu. Hii ni kitu ya kwenda hapa na hii unamaliziwa hii unalipa kitu kidogo, mtoto atakuwa chini yangu. So mali yenye tutapata na wewe itakuwa chini ya jina yako. Unaona aje? Na watoto pia ndio watakuwa majina yao itaingia hapo. So that's my plan. Unaona aje?
Mi kwanza nataka, unaona hata hii mwezi hamjanilipa by the way. Kwanza nataka mnilipe pesa zangu.
Si ni 15 days.
At least hizo pesa si I'm not working there anymore. Si lazima hiyo ni right yangu, lazima mnilipe.
Okay, mi utapata full month, sitakukata. Hapo tuelewane.
Hiyo ni right yangu juu sifanyi kazi huko, si unilipe siku zenye nimefanya kazi then.
Nitakulipa. Hiyo sio shida.
Aya.
Hiyo madamu Wambui akiwa hapa, hiyo pesa nitakukabidhi akiwa hapa anaona sawa.
Aya, na zile pesa ulikuwa umeniambia utanilipa nikibeba mimba yako.
Sasa ndio nakwambia majukumu ya mtoto ambao ulisawa kwanza hatakuwa na wewe, atakuwa wangu. Documents zitaonyeshana ni wangu. I will change birth certificate yake, sio kazi ngumu. So na huyo ambaye utapata nitachukua bado. So don't you feel?
So unataka kusema watoto wawili ambao sio wako, we uko ready tu kukua na wao.
Kwani shida ni gani? Hii plot nitaachia nani? Sasa mama apati mtoto, nitaachia nani?
But your wife is still nini?
Si at least
Na akipata mtoto
She's still young.
na huyu ambaye amebeba mtoto sasa.
Kuna promise, hatujasema umneglect.
Sasa ndio nasema mahali yenye hii nitarudisha kwa huyu mama, my wife. So Mercy still I'm working, nitamtafutia mali yake. Yeah. Hapo kuna shida hapo?
na nitakuwa je sure, eh? Nitakuwa je sure that sasa ati niko sure 100% sure sasa hii kazi yenye unataka kuniekea ati ni kenye nitapata kitakuwa changu na bado uko na yeye na anajua unafanya kazi na maybe atajua umefungua mahali business.
Sisi ni wanaume. Hiyo sisi ni wanaume. Tunachezanga kama sisi. So sio kila kitu mama anajua. Pesa yenye kwa account mama ajui ni ngapi. So where we will start from ni duka. Duka ya 100,000 si mbaya kwako.
So wewe unataka kumwekea kazi for the meantime.
Yeah. So from there we will start from there. 100,000, duka ya 100,000 si mbaya. Unaweza shikilia from there, nitakupanga pole pole.
Okay.
So mama akiona hizo documents nimeweka kwake, si unaona uko safe, atakuwa very sure tumemalizana na wewe. So yeah, nitakuwa na bibi wawili. Hakuna kitu kingine, hakuna shortcut.
Mimi nataka tu niingilie tu kidogo hapo penye unasema ati mama hatakuwa anajua. Why do you want to hide this to your wife? And she already knows there is someone else. Si ukuwe tu nini na yeye.
Okay, jana tukiachana, huyu alikuwa amesema mtoto ni wa jamaa mwingi. So mama ako huko, ako kwa hiyo, ako huko mtoni. Anajua tu mtoto ni wa yule mwingi.
Mwingine.
Na si nilimpika akiona nikafanya nimekasirika.
So ulikuwa unajifanya umekasirika.
Eh?
Eh.
Aya, kitu iliniuma. Yeye time anasema kupoison halafu na mtoto si wangu. Huyu mrembo nimempenda. Na si ati ni salary nampea peke yake. Huwa nampeanga some tips. So anakuanga ako sawa. Anajua.
And I hope you're not saying this for the sake of her to fall to your traps.
No. Hakuna kitu kama hiyo.
Because you know umesema mwanaume ni mwana. Wewe ndio umesema hapa mwanaume ni mwanaume.
Amesema saizi mwanaume ni mwanaume.
Hiyo nini, hiyo salary yake nitampea mkiwa hapa. Hiyo nayo sio siku ingine. Halafu na hiyo makaratasi tafadhali Mercy. Today is on Friday, itakuwa on Monday.
So you needed to go and sign the papers.
Kitu.
Are you ready to go and sign the papers?
Yeah, for her to be safe na awe sure.
Because
Juu bila mama anajua vitu tuko huku na nimdanganya hapa tuko nimdanganya tuko na yeye. Kwa nini mchinga? Kwa nini ni yeye ni mawa afikiri?
Na nikisaini hizo papers then uende na uende nikose kukuona.
Okay, we can take legal process. Tunaweza enda court tusainiane.
Kuwe na agreement ya something.
Yeah. Yeah. Hadi tuchukue kama ni advocate tuandikisane kitu kama hiyo. Ndio uwe sure.
Juu mi lazima nifanye kitu niko sure. Juu mi siwezi taka kulea mtoto wangu nikistruggle tena.
Hayo nao ni siwezi. Hakuna kitu kama hiyo. Wambui ako hapa, Nimemtrust venye aliingia kwa maisha yangu na vitu sikuwa najua na nimeona. So hata huyu jamaa unasema mnapush naye, maybe angefanya nini? Kukupush hadi ufanye jenye ulikuwa unasema. Sijui kama ungefaulu ungefanya and so forth, unaona?
But to her she's saying ilikuwa ni deal. Both of you wanted children. Yeye anataka mtoto on the other side.
Yeah.
Na pia unataka mtoto. So akona hii ni biashara. Unaona? Akuli hapa, akuli hapa. But at the end of the day, it's not gonna end well.
Oh. Okay. So ulikuwa unamdanganya na mimi ukini ama?
Si lazima sasa unaona mtu anakwambia anataka mtoto. Anataka mtoto, mi najijua vizuri I'm already pregnant.
Okay.
Ananiambia anataka mtoto, mtoto mi namtolea wapi? Si nimwambie niko na mimba yako.
Kumaanisha you guys were sleeping together.
Then ajue at least anangojea mtoto, lakini si mimi najua the real father.
Simple as that.
Sawa Mercy, ni hivyo, utanisamea na tufanye hivyo venye nimekuelezea, sina ubaya na wewe. Juu ningependa uwe mtu. Juu huwezi kuwa na watoto wawili ukose baba, utaenda wapi? Na yule kijana, how old is that boy?
3 years.
No, the guy who you have been pushing with.
25.
Now how old are you?
25.
21.
You're 21.
Yeah.
Mzee, uko miaka ngapi?
38.
Okay. Sorry for that, but anyway, age doesn't matter.
Yeah. Yeah.
Provided mnaelewana, provided biashara mnafanya yani mindset ni the same, sidhani kuna shida hapo, si ndio? And are you planning to marry her? But kidogo pia we'll need to have a talk with your wife because she's not gonna take it slightly. Asikie I went behind her, not behind her back, because I'm here to help, yeah?
Yeah.
I'm here to help mahali ninaweza. So we also going to have a talk with your wife.
Okay.
Asikuje kusikia hizi mambo ama aende aone video Wambui na bwanangu walichukuana wakaenda kwa Mercy wakaorganize venye wataoana. Me, I don't want to be held accountable for anything.
Yule hana shida. Juu yule hana, yule nitamtuliza pole pole.
You people mliona venye ana react.
So long as anajua apate watoto na ile hakuna drama tutafanya.
Mbona una insist ati bibi yako ati hapati mtoto?
Unajua hakuna kitu permanent kwa hii dunia.
I
Yeah, you have to know that.
Kuna situation hu change.
17 years we.
Mbona unaona ni kama haezi zalisha, haezi pata mtoto?
Ni dawa gani hajakunywa? Kama ni dawa zimetumwa kutoka India, ni nini dawa gani hajakunywa?
Mbona uko na una hopes na bibi yako?
Madawa ya kienyeji amekunywa, ya hospitali amekunywa.
Maombi pia.
Zingine zinaita sijui ni hapo, sijui what, ni nini hizi ma clinics zenye unaonanga hapa zinatangazwa ovyo ovyo. Na zinaendanga even online kuangalia hao watu, ukiwapata una click huko mnaongea nao, wanakutumia madawa. Hakuna kitu imefanya. So what next, what will happen?
Kuwa na hopes. Kwani you don't believe in God?
Unajua maybe time ya Mungu haikuwa imefika.
Mungu, unajua Mungu, mambo ya Sara na Abrahamu achana. Please.
Wewe ndio ulisema hivyo ati bibi yako amekaa kama Sara. You don't, huoni kama kuna hopes mahali?
Ile ni 199 years ndio uniambie, sio? Wacha tufanye ile tunaona. Huyu juu anabeba mimba tumalize na hiyo anabeba. Yule mwingine Sara ni mngoje. Mimi nikaa Abrahamu hapa.
But you're not going to neglect your wife because of that.
Ah, hapana. But this is a very busy lady. She's hard working. So siwezi nikamneglect venye unasema. Nitampea portion yake.
So umechagua, you've decided to pursue this lady over here, even after knowing whatever she did.
Watu sameana.
Yeah.
Watu kosea na kuteleza si kuanguka.
Na second chances pia ni.
Yeah. Juu mimi si ati mimi ni msafi, mi hukosea pia na mi husamehewa.
Yeah.
So siwezi mdhulumu, ni mhukumu, ni muone like she's nothing, ni mtu mbaya. Nakwambia amenisaidia. Mi by the way hata ungeniambia we, hata kuna time nilikuwa najiuliza kama ningempata mbeleni, we, ni hivyo. But now sikuwa najua. Barabara haiambiangi mtu, wanaitwa pedestrian.
Hii ni mambo ya Mungu.
Barabara haikuambiangi venye unaweza ukaitumia. Ni wewe utumie macho yako uone.
Okay.
Yeah.
What would you like to tell people out there who can, wenye wanaweza kuwa wamepitia kwa such kind of a situation like yours?
Wacha niseme aje. Actually ukiwa na shida, talk to some friends. People have advice outside there.
Usione mtu ukamdharau. Saa venye wewe uliingia sikuona kama wewe unaweza kuwa na kitu ya kunisaidia nayo. So watu tusidharauliane, na ukiwa na shida ongea na marafiki.
Yeah.
Solution inaweza patikana. Yeah. Na msiwe watu wa vita mkiwa kwa boma, hapana, kila kitu utapatikana na solution. Yeah.
Do you have anything to tell Mr. Bonface here?
Oh, mi naweza sema I'm sorry. Sikuwa na ile intention mbaya, nilikuwa najaribu kudefend at least mtoi. Unaona? Na pia future yangu juu wasichana huku nje wanaumia nikiwa ndani yao. Unaona, we unajua life yangu as in venye nilikuwa nimewaelezea kabla mniajiri. So hiyo ilikuwa inani push, but mi naomba tu uniforgive na tuendelee maisha yetu at least.
Utaona shule zikifunguliwa, nitapush, bado sioni kama nitakatiza salary yako. Mtoto atakuwa anaenda shule, usijali. So time bado iko. I think give me 2 months from now, business nitakuwa nimekufungulia.
You okay with
Okay, thank you.
Yeah.
that?
Yeah, okay.
Okay. So hakuna mtu ako na shida tukitoka hapa.
Mimi sina shida.
Nisisikie tena Mercy alienda akapigiwa huko kwa barabara, ama nisikie bibi yako amenipigia simu ati umempiga or anything or something like that. Na pia pesa umesema utampatia pesa yake ya mshahara.
Yeah, nitampea.
Hatutoki hapa kama hujampatia.
Nitampea.
Sawa sawa? That's because lazima tujue what we came here for.
Yeah.
Kila mtu hapa alikuwa na mahitaji zake na right now mumekuwa in good terms. The only thing yenye imebaki ni talking to your wife.
Okay.
That's the only thing that is remaining right now. Yes.
Sasa acha nione venye nitamsort. Hebu acha mambo ingine si ya kwa
So you okay, si ndio? Okay. Alright. Thank you so much. Like we said, my people, don't forget to subscribe and don't forget to like this video. Yeah, so till next time. But before that, nataka tuone whether Mercy anapatiwa haki yake. Before that, in front of this camera, the same way waliongeleshana vibaya, walifanya.
Yeah. Mercy.
Yes.
Mi sitaki nikudhulumu, umeangalia hii familia yangu kwa njia ambayo inafaa, na sitaki kulipa mshahara nusu venye nimekuambia. Nitakupea ndio umpea.
Okay, hata unafaa uwekelee hapa at least tuone ni pesa yote.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Unalipangwa 7K.
Yeah.
So this is enough money for you. Aya. I hope si pesa fake. Anyway, pesa ni yako. You can now do whatever you want to do with it.
So I promise.
Ama hutaki pesa, Mercy? Unaona hata una smile, you don't want money.
Lazima niwe nahitaji pesa.
Haya, chukua pesa yako ama sisi tuamue tufanye venye tunataka. So Mr.
Yeah.
Bonface, ubarikiwe. At least kutimiza ahadi inasaidia sometimes.
Asante. Yeah.
Na inaitwaje kufanya kufinyilia mtu mnyonge, Mungu pia anaonanga.
Ni ukweli.
So the way you do things out here, it counts. Ujui anaweza kuwa amefanya makosa, but ile machozi anaenda kulia pale ama hata ya bibi yako inaweza kufanya mambo zingine kwa maisha yako isiende vizuri. So yes, juu ya machozi ya the ladies in your life, yeah.
Hata kazi unaweza stukia ukisimamishwa. Yeah. Yeah.
So thank you so much, na nimeambia fans pale venye nimewaambia.
Hata mi nawashukuru Wambui kwa hii kazi ambayo unafanya. God will reward you.
Thank you, thank you so much.
Sisi tunaweza ona ni what and what, watu wakuite mogoroki, majina mbaya mbaya, but God will reward you.
Yeah, I know. Yeah. Thank you so much.
Ya mnafanya kazi poa. Kwa zile ndoa ambao zimepotea mnaziunganisha, na wale ambao kwa giza wanapata kuona mwangaza.
Yeah. True.
Ya Mercy, I'm so sorry, chenye kilifanyika si kupenda kwangu.
Yes.
Na I will keep my promise. Mi si mtu mbaya. Tumekaa na wewe umeniona.
So mumeagana, munapeana dates za kwenda kusign papers.
Nitampigia niki on Monday, wacha niseme juu ya on Monday ndio nitakuwa nimejipanga.
Okay.
Yeah, I will call you.
Okay. That's all.
Yeah, so hiyo mambo ingine after, sijui kama utaenda nyumbani kwanza Ndio ama utaendelea kukaa huku, so after two months ndio nikupange.
That's on her to decide, yeah.
Si ni sawa?
Sawa.
Okay.
Hapo, thank you.
Tutaenda. Thank you so much, Mercy.
God bless you.
Ongea, si ndio?
Sawa.